بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Allah subhanahu wa ta'ala nakuhada muntu nasulo kudirkamana na mujitu naye hali mujitu uko radhi naye uko radhi na amali zaye fanyizo, falyamal amalan saliha, nafanye amali sura, wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Ibada ya mujitu yawe fanyizo, inawe ni misikiti, inawe ni kisima, inawe ni kusaida yatima, inawe ni kusaida masakini, yawe takwafanyizo, simshirke mujitu na mtu mingine. Kuwawe kumshirka ni jisai, kuwa ni wawe fanyirize mtu mingine, la kwawe nakufanya wantu kupata khukasa kwawe na khusifa wa mashaallah fulani washire misikiti fulani fanyize kisima fulani no mahala senta ya wanayatima fulani chimona na kusaida masakini fulani, we interesa yako na sula sifowa chiwao ni jisio wantu wakandra siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile hutulomuloni ni wantu kama awoya. Shikase hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ni darsi tarafu ya nia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada ipokela na Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah, hadithi wantu wakandra wa mujitu huwa vilo siku ya kiyama husabatowa ni wantu watatu: hamilul Quran ni jamaa rajulun jamaa alquran alkarim, muntu kumanganyizo Qurani katika kalbiye ni maalimu, muntu mwenye ilmu na ilmu na muntu bigeno zita kandila ya mujitu, maana ni muntu wenzo jihadi takuletoa, na rajulun kathiru lmal, na muntu tajiri, muntu nazo pesa nyingi au adili wantu wakandra mbele za mujitu watakusabatoa ndio takuletoa menye Qur'ani takambilowa isa iyi ni nia ndio fanywa amali sura na amali mbovu. Mwenye Qur'ani bariti Qur'ani ni shekhi ni ije kila chintu ni qari'i ni hafidhi na kubarsha na kufanya kila chintu, lakini angala amali jisawi msababishizo kwa ina muloni. Isa mwenye Qur'ani takambilowa takuletoa takambilowa ewe mtana wa khupere khubarshize khufanyirize sahari khupere Qur'ani kila chintu kutumikililei moja somesherize wantu moja shifanyiriza jisi shifanyiriza jisi za jabu za khairi zote mijibigira khutba chi ije kila chintu takabilowa kadhabta wewe ni wanafaqi kodhero na malaika watamambila kadhabta we kodhero wanafaqi barame wanafaqi kakhsani wesulle kwa hado kwa ni qari tu huyu ambo kwa ni sheikhi huyu kila mahala mashaallah wantu khegeshe shekhi shekhi jisi shekhi jisi kila chintu ikhuelele sababu yawe kinga katika mulo waliyadhu billah. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam takhtalowa oyo takuzolowa takuwa nakupelekwa muloni. Chimaliza takuletwa muntu wa pili takuletwa enzelo katika jihadi bigine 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 ublela. Chimaliza takambilowa we nawe ni jisai takuhada mojami bigene kila chintu kaksawe kwa dini ndio la kalimatullahi al-ulya kilmayo kwa ndio na kwa ilu na ije ndio bigene na ije na watu mushriki, maana kwa dini inapate kwa ndio iko ilu na mujitu tamwambia kadhabta we kodhele wanafakhi na malaika tamwambia kadhabta we ni wanafakhore jabu izame na kwa do we fanyize kwawe na kwa do ni gasi huyo tumona isaina kumrisho panga bishiri uyu bishiri uyu bishiri uyu kadhabta we waliko yao ni mbovu tukwa nao ni ya sura kakhsa hiyo mtareni huyu mpelekeni katika mulo waliyadhu billah. Chimaliza adile takuletoa mtu watatu hawa ni watu wakandra siku ya kiyama watakusabatoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni grupo hii tatu. Chimala takuletwa muntu mali mingi wanayo mujitu mneemeshezi ka neema za mali mujitu tamambile mtana wa sikupa mali sikufanya kuwawe tunamtahaja menziwo tuna haja tunamtahaja muntu yawe nakusuna kadra fanyiriza ruhu yo mali aya fanyirizeni tamambila moja michi shikamanisha chizazi michi saida watu masakini mimba chisaido mfanyize jisi mfanyize amali sura zake zote tukijaribu kisabata mwachile misikiti zisima wana yatima iyi ije kila chintu mfanyizo mujitu tamambila kadhabta kodhele wanafakhiwe kodhero tamambila.
We na malaika watumambila kadhabta, we kodele wanafaki tukfanya illa kuwayewe na kuhaduwa ni jawad huyu ni muntu generous, muntu sakhawa huyu waka misikiti we nakuwako nakufanya iji nakufanya ije we nakufanya iyo zote fanyize, lakini amali hizo zako ziwele sababu za wektilowa katika mulo, waliyadhu billah. Na chintu isfanyizo ni kuwayo nia ni mbovu, ni mbovu. Idha fasadat niya fasadat alamal, nia ichiwayo ni mbovu, amali nzima huwa ni mbovu. Haidibiwe kama wa shehe misikiti, haidibi kama we tuze chisima, haidibi kama we na wanayatima mia, haidibi zawe nakfanyo khtomoro pesa kila mezi nakhtumo chiwawe nakfanya kaksa wantu wanakukase tu wantu wana tumona fulani mashaallah washire misikiti wanyize iyi fanya na kumera sifa za wantu wetakambilowa siku ya kiyama malaika watakambilowa mtaleni mlatileni karkamulo, waliyadhu billah. Isa ni muhimu maadamu niyaye kwayo ni sura niya tuyo peke muntu takfanya chijintu chikadara kania sura takpata thawabu nyingi mbele za mujitu, lakini muntu takfanya amali nyingi niyaye ni mbovu takpata madhambi mbele za mujitu. Ndiyo saumu mujitu katika hadith al-Qudsi di as-saumu li wa ana ajzi bihi, mi saumu ndaka nami ndio humjazirizo humpo thawabu menewe nijisai ndaka sala soya mujitu na sadaqa kullu amalu ibn adama lahu illa as-sawm, mujitu adiro kila amali ya maadamu fanyo Qur'ani iji zote zake illa sawm, saumu ndio ndaka jisai zingine sio za mujitu tunafanya kaija mujitu la zote za mujitu, lakini hiyo saumu mbe thawabu zikwao ni nyingi chimaliza hulawanganyo na amali zingine ni nia niyayo ni jisai iyo ikhlasi yako wewe khadira kenda kingira mahala kuzimira kuna mai takuna khuono ni wena mujitu tu takuna khuono wantu wote takutosha kwawe na kufunga takutakhiwo wena mujitu hisa na kulata, lakini mudawe na kendo sala wantu wote wanakuona na kusoma Qur'ani wantu watakuona na kutomola sadaka mtu awe nampo na kuona, lakini yo saumu ni wena mujitu tu takadira kiingila mahala we kenda mahala hafa kule kupiga kuja mtu anakuona taku Islamu takuchitu rudile we hafani kwawe na kufunga tu takukhweno illa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa niyayo ndiyo saumu inayo thawabu nyingi kaksa iyo ikhlasi yake, maadamu wanafanya assessment na kulangalo ikhlasi yake takuwai na hali jawabu zifanyiza wanadamu tu ambao wanafanya ya kumerela radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Isa maadamu mudayo amali hupatikano irashmenyo na nia sura huwa ni lamna tatu yakandra ama kwa nakhfanya khawfan min Allah ta'ala nakhtia mulo namtia mujitu nakhsalla yakashukuru nakhtia mujitu kumadhiba siku ya kiyama nakhtomola sadaqa yo zaka nakhtia mujitu kumpishiriza siku ya kiyama. Hiyo ni yakandra maana ishipatikana amali ifanyishile irashmenye nania iyo amali huwa inakulawangana lamna tatu yakandra maadamu ama hufanya namtia mujitu ye nakhtia adhaba mujitu kaksa hiyo mina kondo kaksala nakhsalo nakhtia mitiza khsala kwa mujitu takuna adhiba siku ya kiyama. Huyo nafanya khawfan min Allah ta'ala. Wa pili ni nakhfanya li talabi aljanna, nakhfanya in nakhsula janna mi nakhsala nakhpata radhi ya mujitu wa mi nakhpata janna. Oyo ni kama mtu akufanya biashara nakhtomora chintu na ina kumera chintu na kumero. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala oyo adire innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Uje muntu takamino mujitu imani takurashmenyeso amali njema kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Oyo darbatilila jannatul firdausi siku ya kiyama chiwaya amalie ni sura mujitu tampa jannatul firdausi kaamalie sura. Ya tatu ni muntu nakhfanya chintu hayaan min Allah ta'ala wayena kumjera mujitu neema zaina mkuzote yena mjera na nakhfanya waye nakhfanya ta'diyatan lishukr nakhfanya kwa yena mshukura mujitu nakhfanya na kujera ba mujitu na kumpa neema za mato za mashikio za miru za mikono neema hizi zote minaamini hichi za kufanya amali sura yayo itamfurahisha mujitu. Kama ni mfano gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Aisha mene Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhsalla mpaka miru yanamfura na mambile Yai ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kasana kwa atiro ruho jisi nani mujitu nawe ughafir li dhambizo spisirona zinakuyo mambili afala akunu abdan shakura. Sasa suloi mazam mujitu fanyizo ihsani hiyo yote mimi nami kwa amina kwa mtana namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Isa huyu nakhfanya